Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali kubwa. Bado tukiendelea kuangazia mzozo mkubwa duniani, miongoni kati ya mizozo mikubwa duniani ukiachana na vita kati ya Urusi na Ukraine, huwezi ukaacha kutaja mzozo mwingine mkubwa ambao unaendelea, vita kati ya Israel pamoja na kundi la wanamgambo wa Hamas, Gaza ikigeuka kuwa ni eneo la mapigano, yani Gaza ikiwa ni uwanja wa vita. Operation kubwa ambayo imefanywa na jeshi la Israel na kuwaokoa mateka wanne, lakini katika operation hiyo watu zaidi ya 200 wamepoteza maisha na wengine zaidi ya 400 wamejeruhiwa kutokana na taarifa ambayo imetolewa na mamlaka ya afya ya huko Gaza. Na hivi ndivyo jinsi ambavyo operation ya Israel ya kuokoa mateka wanne kutoka Gaza ilivyofanyika. Ni taarifa kubwa, lakini bado watu Tel Aviv wakiendelea kuandamana na kushinikiza mateka wote ambao wanashikiliwa na kundi la wanamgambo wa Hamas wakiachiliwa na kuja kuungana na familia zao. Lakini katika watu ambao wanaandamana pia wapo ambao wanataka serikali ya Benjamin Netanyahu iweze kuondoka madarakani. Benjamin Netanyahu ambaye ameonekana akikinzana na pendekezo la rais wa Marekani Joe Biden la kutaka vita kusitishwa kwa awamu tatu na awamu ya mwisho ni pendekezo la kuikarabati Gaza upya kufuatia uharibifu mkubwa ambao umetokana na vita hivi. Lakini kubwa ni namna ambavyo operesheni hii imefanyika katikati mwa Gaza, wamewezaje na kuwaokoa hawa mateka wanne. Operesheni ya Israel ya kuwaokoa mateka wanne ilichukua wiki za maandalizi na ilihusisha mamia ya wafanyakazi, yaani walijipanga kweli kweli. Jeshi la Israel limethibitisha kwamba walichukua wiki za maandalizi, lakini walihusisha watu mbalimbali katika kufanya maandalizi ya kuwaokoa mateka ambao walikuwa wanashikiliwa na kundi la wanamgambo wa Hamas na walitekwa siku ya tarehe 7 Oktoba mwaka jana pale ambapo Hamas ilipofanya shambulizi la kushtukiza Israel. Lakini misheni hiyo ilianza kwa njia ya uharibifu katikati mwa Gaza na kumalizika kwa mauaji kulingana na mamlaka za mitaa. Wafanyakazi wa jeshi la Israel, idara ya upelelezi ya ndani na kitengo maalum cha polisi walivamia majengo mawili siku ya Jumamosi umbali wa mita 200, yani futi 650 katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirati, ambapo ripoti za kijasusi zilisema kuwa mateka hao walikuwa wanazuiliwa katika eneo hilo. Waliokoka mateka wanne, wa kwanza anaitwa Noa Argamani, lakini pia wa pili anaitwa Almog Meir Jan, watatu ni Andrei Kozlov na wanne ni Shlomi Ziv. Miezi 8 baada ya kutekwa nyara kutoka kwa tamasha la muziki la Nova mnamo Oktoba 7, hatimaye wameokolewa na jeshi la Israel. Polisi wa Israel ambaye alikuwa sehemu ya kitengo maalum cha kukabiliana na ugaidi aliuawa katika operesheni hiyo ya kuwaokoa mateka hawa wanne. Israel ilishambulia kwa nguvu katika eneo la kati la Gaza ilipokuwa ikitekeleza operesheni hiyo na kuua zaidi ya Wapalestina 200 na kujeruhi wengine wengi zaidi ya 400 kwa mujibu wa maafisa wa hospitali ya Gaza. Rekodi za kimatibabu katika eneo hilo lililoharibiwa na vita hazitofautishi kati ya raia na wapiganaji waliouawa, yaani haijulikani kati ya hao watu 200 waliouawa, je, ni raia au ni wapiganaji wa kundi la wanamgambo wa Hamas. Vikosi vya Israel vimekuwa vikijiandaa kwa kazi hii ya uokoaji kwa wiki. Walipitia mafunzo ya kina. Admirali wa nyuma ya jeshi la ulinzi la Israel IDF Daniel Hagari aliwaambia katika mkutano na waandishi wa habari. Operesheni hiyo maalum ilikuwa ya wiki kadhaa kutekelezwa na vikosi vya Israel vilijitayarisha kwa kujenga mifano ya vyumba ambavyo mateka walikuwa wakishikiliwa kutoa mafunzo ndani yake. Hagari alisema hivyo, yaani walikuwa washapata taarifa za kiintelijensia kwamba mateka wanashikiliwa pale Nuseirati katikati sehemu fulani katika majengo fulani, hivyo wakatengeneza mfano wa vyumba ambavyo mateka hao wameshikiliwa na kufanya maandalizi kujifunza zaidi ni namna gani watakwenda kuwaokoa mateka hao kwa kujenga nyumba ambazo zina muonekano sawa na vyumba ambavyo mateka walikuwa wakishikiliwa.
Majaribio ya hapo awali ya kuanzisha uvamizi kama huo yalisitishwa katika dakika za mwisho zaidi ya mara tatu au nne kutokana na hali mbaya. Wakati ulipofika, IDF ilianzisha mashambulizi yaliyopangwa awali huko Gaza kwa kile ilichokiita miundombinu ya wapiganaji kama operation ilianza Jumamosi mchana, wakati usio wa kawaida ambao maafisa walitarajia ungewapa kipengele cha mshangao. Huku kukiwa na moto, moto ndani ya majengo, moto ukiwa unatokea njiani kutoka Gaza, majeshi yetu yaliwaokoa mateka wetu, Hagari alisema. Lakini katika eneo la Gaza, Wapalestina walielezea matukio ya mauaji kufuatia migomo ambayo ilisababisha uokoaji. Nidal Abdo alikuwa akinunua bidhaa huko Nuseirat siku ya Jumamosi alipoona kile alichokitaja kuwa mlipuko wa kichaa. Ilikuwa kitu ambacho hatujawahi kushuhudia hapo awali, labda roketi 150 zilianguka chini ya dakika 10. Wakati tulipokuwa tukikimbia zaidi zilianguka sokoni, alisema. Kuna watoto wamesambaratika na wametawanyika mitaani, walifuta Nuseirat, ni kuzimu duniani, anasema hivyo. Yani waliweza kuangusha makombora zaidi ya 150 kwa dakika 10 pekee katika operesheni hiyo. Uokoaji wa mateka ni nadra. Hii ni operesheni ya tatu tu ya mafanikio kama haya. Koplo IDF Ori Megidish aliyeokolewa Oktoba mwaka jana kutoka kaskazini mwa Gaza. Katika operesheni nyingine ya tarehe 12 mwezi wa pili mwaka huu, Fernando Marmani na Roy Hale waliokolewa kutoka kusini mwa Rafah. Tangu Novemba, mazungumzo makali juu ya kusitisha mapigano na mpango wa kubadilishana mateka kwa wafungwa wa Kipalestina yameingia katika mkwamo. Mwezi uliopita Israel ilisonga mbele na operesheni yake ya ardhini katikati mwa Rafah licha ya kulaumiwa kimataifa kwa kuongezeka kwake katika mji wa kusini mwa Gaza ambapo Palestina wapatao 1,300,000 walikuwa wakipata hifadhi kabla ya Israel kuanza operesheni yake huko. Kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas Jumamosi alimwagiza mjumbe wa mamlaka ya Palestina katika Umoja wa Mataifa kuomba kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kujadili kile alichokiita mauaji ya kutisha yaliyofanywa na Israel huko Nuseirat katika operesheni hii ya kuokoa mateka. Shambulio la Israel kwenye kambi ya Nuseirat limegharimu maisha ya mamia ya mashahidi na kuwaacha wengine wengi kujeruhiwa. Rais Abbas anafanya mawasiliano ya kina na pande husika za Kiarabu na kimataifa ili kuitisha kikao hiki cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Taarifa iliyotumwa katika mtandao wa X na ujumbe wa waangalizi wa kudumu wa Palestina kwenye Umoja wa Mataifa. Mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa na kukusanya taarifa kutoka sehemu mbalimbali, na hivyo ndivyo jinsi ambavyo IDF, polisi kwa kushirikiana na watu wengine ambao walifanya maandalizi kwa kutumia wiki kadhaa na kuenda kuwaokoa mateka, lakini katika uokoaji wao wamepelekea vifo vya Wapalestina zaidi ya 200 na mamlaka ya afya huko Gaza imeshindwa kutofautisha kama ni walikuwa ni raia au walikuwa ni wanamgambo wa kundi la Hamas. Lakini rais wa Palestina kama ambavyo tumeshuhudia pia amelaani vikali na anajadili na kuona ni namna gani ambavyo wataizungumzia hii na wataichukuliaje hatua baada ya hiki ambacho kimefanywa na Israel, uhalifu wa kikatili katikati mwa Gaza katika operesheni yake ya kuokoa mateka, lakini raia wasiokuwa na hatia wa Palestina zaidi ya 200 wamepoteza maisha. Kwako hili unalionaje? Unaokoa watu wanne lakini unapoteza maisha ya watu zaidi ya 200. Tuachie maoni yako, lakini kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi zaidi. Hii ni Uhuru Media Online.